Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Bwana GODBLESS LEMA anatuhumiwa na baadhi ya wanachama wa chama hicho mkoani Arusha kwa kuongoza kwa ubabe na kupandikiza watu wanaowataka yeye kwenye nafasi mbalimbali zinazowaniwa kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi mbalimbali wa kanda wa chama hicho kanda ya Kaskazini. Lema inadaiwa kuwa amekuwa akiwaweka wagombea anaowataka yeye kwa nguvu, akijaribu kupanga safu yake kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, akitumia vijana wa hamasa kuwapiga wale wanaompinga kwenye teuzi hizo za ndani ya Chadema pamoja na kuwasimamisha viongozi wanaopishana naye kimawazo. Aidha, wanachama hao kadhalika wameonyesha kusikitishwa na maandalizi ya Chadema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu 2024 pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wakishangazwa na namna ambavyo chama chao kimeshindwa kusimamisha wagombea kwenye maeneo mengi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni kutoka huko jijini Arusha, mtazamaji wa VOT Media, kuhusiana na mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini kupitia tiketi ya Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hali si shwari kwake yeye bwana GODBLESS LEMA kufuatia tu madai haya ya wanachama wenzake kumtuhumu kwa kuwa anaendesha chama hicho kibabe. Kwenye comments wadau mbalimbali pia wamekuja kutoa maoni yao. Mwingine amesema kwamba Chadema ya Wachaga, Maasai unatafuta nini huko? Mwingine ameandika vyama pinzani wana mengi sana ya kujifunza sana kwa CCM kabla ya kuwaza kuongoza nchi. Mwingine ameandika ukisikia kwenye chama chochote kuna wanaosema chama kina wenyewe, ujue hao ndio majizi, kwani wanajua kuwa wako kwenye hicho chama kwa malengo gani. Wafuasi mnaweza kuwa na uchungu na mkawa na dhamira nzuri, kumbe viongozi wenu ni wahuni na wahuni wenzao wana yao wanayoyajua. Hata CCM wanaosema chama kina wenyewe ndio hayo majizi tunayoyasikia yameuza na kugawana rasilimali za nchi pamoja na za chama chenyewe. Wananchi amkeni, acheni kupenda vitu msivyojua undani wake, la sivyo amkeni mpambane na hayo majizi na wahuni wanaojimilikisha hizi taasisi. Mwingine ameandika mamluki mamluki. Mwingine ameandika atakuwa alioteshwa kuwa chama ni chake tu, ngoja aje sijui atasema nini. Mwingine ameandika hapo utasikia hao sio Chadema bana, wametumwa na CCM, ila vyama vyetu vya upinzani mna mengi sana kujifunza kwa chama tawala. Sasa hapo wenyewe kwa wenyewe mnaumana meno, sisi tutawezaje kuwachagua? Mwingine ameandika waganga njaa hawajaja tayari kuongoza nchi hawa, wawaache CCM wafanye yao. Bana, hii ni habari kutoka huko jijini Arusha kimuhusu mwenyekiti wa kanda hiyo GODBLESS LEMA akituhumiwa na wanachama wenzake kuongoza chama hicho kwa ubabe, lakini pia akipandikiza watu ambao anawataka yeye. Nini maoni yako kufuatia habari hii? Tuandikie hapo kwenye comments. Hii ni VOT updates kutoka pa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 075471.
5376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.